Shinda magonjwa. Korona ilijipanga, lakini Mungu ametutetea kwa damu yake. Naomba Bwana aendelee kututetea. Inua mkono, sema Jehova, tetea afya yangu, tetea familia yetu, tetea biashara zetu, tetea destiny zetu, in the name of na kutufikisha juu. Damu ya Yesu ndio itakufikisha juu, si maombi yako, ni damu ya Yesu. Naomba damu ya Yesu ikufikishe juu. Unaweza kuwa matendo yako yanakataa, lakini damu ya Yesu ikusaidie, itakao kufikisha juu. Pokea damu ya Yesu. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Watu wakafanya nini? Wakanungunika. Twende pamoja. 7. Hata watu walipoona walinungunika wote wakisema, wameona nini? Mstari wa 6. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha Yesu kwa furaha. Hata watu walipoona walinungunika. Walipoona akimkaribisha. Watu wakiona ukikaribisha gari mpya, usidhanie ni watu wote watafurahia. Kwanza ukienda nyumbani, ndio maana tunailetanga kwa kanisa iombewe. Kuna tumutu tutakuja kuizunguka usiku. Wangari ni wo, mbona ananunua gari? Ametoa pesa wapi? Inazungukwa. Lakini nasi tuko hapa tuitangazie damu ya Yesu. Sema yeye. Inua mkono, sema Baba, kwa jina la Yesu, wacha waone nikikaribisha Yesu kwa furaha. Kabla miezi 6 ya 2021 haijaisha, naomba upewe neema ya kukaribisha Yesu kwa furaha. Mkaribishe kwa biashara yako, kwa moyo wako, kwa maisha yako, kwa nyumba yako, kwa watoto wako. Mkaribishe kwa furaha. In the name of Pigia Yesu shangwe. Somebody say amen. Na walipoona akimkaribisha Yesu kwa furaha, kila mtu anasema kwa furaha. Of course huwezi kukaribisha gari na huzuni, huwezi kukaribisha harusi, bibi harusi kwa huzuni, ni kwa furaha. Kila mtu anasema kwa furaha. Sema kwa hiyo miezi 6 imebakia 2021, nipewe neema ya kukaribisha Yesu kwa furaha. Na walipoona majirani walinungunika, wachana na wao wanungunike. Mstari wa 7 unasema, hata watu walipoona walinungunika wote. Kila mtu asema wote. Yaani mnamaanisha hakuna mtu alikuwa na pepo ya Kikristo, hakuna mtu alikuwa na roho ya Kristo ambaye angesema mimi sinunguniki wakinungunika. Maana anasema wote, wote, kila mtu anasema wote wakanungunika. Angeukia mtu mwambie hata wote wanungunike. Mnajua mbingu inafurahia, mimi na Yesu tutafurahia. Wacha wanungunike, wacha wanungunike. Sema ye. Walikuwa wanapanga tutakuwa natolewa Nairobi na sanduku. Wacha wanungunike, waseme ni ngozi yetu, waseme tunakula mulenda, waseme ni mchicha. Sisi hatutaona mchicha, hatutaona ngozi yetu ya baraka, tutaona Jehova aketie katika kiti cha enzi, aliye na nguvu na mamlaka, aliyetenganisha bahari ya Shamu, Israeli wakavuka. Asimame nawe 2021, akutetee kwa kila jaribu, akutetee kwa kila matetere.
Ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Huyu jamaa ametahiriwa ama hajatahiriwa? Geukia mtu mwambie tahiriwa. Geukia aliye karibu na mwambie jirani, mioyo yetu na itahiriwe. Sema amen. Akasema namna gani? Tusome tena pamoja. Verse 8. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Sasa hapa ndani anasema Zakayo si brother. Maana kama unashindwa kwenda kwa Safaricom, mwambie nilikatakata laini yenu na nilikuwa nataka niwalipe ile pesa, sikuwa na ubaya, ni pepo, lakini sasa nimeokoka. Halo? Halo? Huyu mwanaume ameokoka ama hajaokoka? Ametahiriwa hapo kwa hapo, na moyo wake ukafunguka, na akasema mimi naona nikiwa na makosa, ni kweli kuna watu nilikosea, na leo hii niko tayari. Hebu.